Naam, kuna watu wa Kware na kama unajitaka basi ukienda Zanzibar chunga sana koo lako. Kama hukohoi kohoi hasa kwa maradhi usijitafutie kikohozi cha kukitengeneza, yanaweza kukuta makubwa. Msikilize kamanda wa polisi wa mkoa wa Mjini Magharibi, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi hilo Hassan Nasser.
Lazima wananchi wajue, mwanamke kupita pengine maumbile yake yamejaza jaza, ukaanza kukohoa hilo ni shambulio la aibu, tutakukamata tukupeleke mahakamani. Maana wengine wanafikiri ni mchezo tu. Ina maana sababu mama zetu, dada zetu, watoto wetu wenye maumbile makubwa wasitembee mtaani, maana wakitembea sasa watu wanaanza kukohoa. Wewe una kikohozi, nenda kwako ukakohoe ndani. Huwezi kuwa mwanamke amepita hapo kunakohoa. Hilo ni shambulio la aibu. Na kupita mtu unambughudhi, dada nsubiri, dada unakaa wapi? Ni shambulio nalo hilo.
Ukienda Zanzibar, sijui kama na huku bara iko hivyo, lakini ukienda Zanzibar chunga, usijikoholeshe koholeshe kama huna kifua. Sikiliza tena.
Lazima wananchi wajue, mwanamke kupita pengine maumbile yake yamejaza jaza, ukaanza kukohoa hilo ni shambulio la aibu, tutakukamata tukupeleke mahakamani. Maana wengine wanafikiri ni mchezo tu. Ina maana sababu mama zetu, dada zetu, watoto wetu wenye maumbile makubwa wasitembee mtaani, maana wakitembea sasa watu wanaanza kukohoa. Wewe una kikohozi, nenda kwako ukakohoe ndani. Huwezi kuwa mwanamke amepita hapo kunakohoa. Hilo ni shambulio la aibu. Na kupita mtu unambughudhi, dada nsubiri, dada unakaa wapi? Ni shambulio nalo hilo.